Gharama ya maisha haiwezi panda mpaka kila mtu anatetemeka kwake nyumbani. Mimi nasema kwa vile mazungumzo haikuleta mambo ya gharama ya maisha, Wakenya mkumbuke katiba imekupatia nguvu. Kila mtu aende kwake nyumbani, tujiulize ni lini tutasema enough is enough. Ni wakati gani tutasema kama wananchi tumechoka? Baba amesema punda imeanguka. Punda ilikuwa imechoka, sasa imefanya nini? Imeanguka. Hii ni wakati mbaya. Tunahitaji watu wa ukweli, tunahitaji watu kama Mzee Kegoro, watu watasimama na Wakenya kwa njia ya ukweli. Wale wako bungeni, kila mtu afanye kazi mahali pake, sababu kila mtu ako na nafasi yake. Kama wewe ni wa kanisa, fanya kazi mahali unasimama. Kama wewe ni gavana, ni mbunge, ni senator, na ninafurahi sana nikiangalia Senator Omogeni na ndugu yangu Senator Onyonka, sababu wamejitolea na wananena, tunawasikia. Endeleeni kunena na wengine mjikakamue, msimamie Wakenya. Hii ni wakati mgumu na ndivyo nchi yetu iweze.